Yanasomeka kama subscribe, so pia turn on notification ya simu mtu kwanza kupata updates pindi tu tunapokuletea. Maoni yako ni ya msingi sana, ya usiache kuachia maoni yako chini ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Leo tumekuletea mabasi matano ambayo yanakimbia kwa spidi kali zaidi nchini Tanzania kutoka mkoa mmoja na kwenda mkoa mwingine. So ungana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikukumbushe tu kwamba kama ndio unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, kama nilivyokuambia, basi usiache kugusa maandishi mekundu chini ya video hii yanasomeka kama subscribe. So pia turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata updates pindi tu yes tunapokuletea. Leo tumekuletea mabasi yao. Ni gari gani unahisi ambalo litakuwa limeingia ndani na lipi limetoka? Leo tumekuletea listi ya magari matano bora zaidi Tanzania yanayofanya huduma zake safi na yanakimbia kwa spidi zaidi nchini Tanzania. Ukiyapanda hutojutia kusafiri nayo. Namba 5, tutaanza in ascending order kwamba tunaanza na namba kubwa kwenda namba ndogo. Tutaanza na namba ndogo pia kuja namba kubwa. Tunaanza namba 5, namba 4, namba 3, namba 2, mwisho ni namba 1. Nani yupo kwenye hizo top 10, top 5 I mean. Yes, nadhani comment yako na mawazo yako pia ni muhimu sana. Ukiona kama tumekosea, unaweza ukatuprove wrong pia kwa kuandika maoni yako chini na kutuambia gari yako ipi ambayo unahisi ni bora zaidi, kwa sababu ninyi mnasafiri na sisi pia tunasafiri. Wewe ndio ulisafiri kwenye gari ambayo ni bora zaidi kuliko kwetu. So ungana nasi. Namba 5 imeshikiliwa na gari ya aina ya Tungis. Hii ni gari moja ambayo inafanya safari zake kutoka mkoa wa Mwanza kwenda jijini Dar es Salaam. So hii ina pass through mikoa zaidi ya 5, 6, 7 hivi. Yenyewe inatokea Mwanza, sitapitia Shinyanga, bila kusahau Tinde, mwisho Singida, Singida hiyo itaitafuta, baadaye itapita pita Manyoni humo, Manyoni itaitafuta Dodoma, Dodoma basi itakwenda kuitafuta Morogoro. Usually is normal kwamba ikishatoka Morogoro basi itakwenda kuitafuta Pwani, Pwani na mwishowe itakwenda kumaliza safari yake ya mwisho kabisa kwenye stendi ya Mbezi Luis. So inafanya kazi zake kwenye mikoa hiyo, yani obvious wao wanafanya safari yao kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam na Dar es Salaam kwenda Mwanza. So they have a car, gari kutoka Mwanza zinakuja Dar na zinazotoka Dar kwenda Mwanza. So tunashukuru pia. Nafasi ya 4 imeshikiliwa na Super Feo Express. Huyu ni moja kati ya magari ambayo yana make headline zaidi nchini Tanzania. Wao anajulikana kwa jina la The Pride of Southern. Yani tuseme watu wa kusini ni kama ndio wanajivunia sana gari hii ya Super Feo. Yenyewe inafanya safari zake sana sana kutoka mikoa ya Songea kwenda Iringa, mwisho Dar es Salaam, Songea, Iringa, mwisho Dodoma. Yes, na bila kusahau kwamba inatokea pia Mbeya na kwenda jijini Dar es Salaam. Hii ndio Super Feo ambayo imeshikilia nafasi ya 4 kwenye zile listi zetu za magari matano. Lakini namba tatu imeshikiliwa na gari aina ya Manjinja. Hope unaweza kuwa unaielewa gari. Ni gari moja kati ya gari ambazo zinafanya circulation kubwa sana nchini Tanzania. Kila ukipita kwenye mikoa huwezi ukaacha kuikuta. Hii inafanya safari zake zaidi zaidi kutoka jijini Dar es Salaam na kuelekea kwenye mikoa zaidi ya 6 au 7 kama nitakuwa sijakosea. Inatoka Dar es Salaam na kwenda maeneo ya Sumbawanga, huko ni Rukwa, I mean, bila kusahau Dar es Salaam kwenda Mpanda, yes, bila kusahau pia kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, bila kusahau Dar es Salaam kwenda Mpanda. So hiyo ndo gari tulikuwa tunazungumzia ni Manjinja, yenyewe imeshikilia nafasi ya 3. Unadhani namba ipi, gari ipi imeshikilia nafasi ya pili? Unaweza ukachia maoni yako pia chini ya video hii, utakuwa umefanya jambo la hekima sana. Nikukumbushe tu kwamba kama ndio unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza, basi usiache kugusa maandishi mekundu chini ya video hii yanasomeka kama subscribe. So pia turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata updates pindi tu tunapo upload video mpya na za moto zaidi. Lakini namba 2 imeshikiliwa na gari sina kwenda kwa jina la Sauli. Gari na Sauli tumeona juzi kati pia wameanzisha ruti nyingine na almost mwezi na pointi. Hii ni ruti ya kutoka Tunduma kwenda jijini Dar es Salaam. Wanaambiwa njia sasa ni nyeupe. Hashtag njia ni nyeupe. Yes, kama jino ni kwamba wale kwa wakifanya safari zao kutoka jijini Mbeya na kwenda Dar es Salaam tu ndio ilikuwa ruti yao, wanatoka Mbeya, Mbeya watapita Makambako, Makambako Mafinga, Mafinga Iringa. Yes, baadaye wataitafuta Morogoro, Morogoro Pwani humo, Pwani mwisho watamaliza na jiji la Dar es Salaam. So wamekuja wameongeza pia safari yao nyingine. Hii ni safari ya kutoka Kutoka Tunduma mpakani mwa Tanzania na Zambia, wanatoka kwenye boda ya Tunduma kwenda mpaka jijini Dar es Salaam. So hiyo ndio Sauli imeshikilia nafasi yake ya pili kwenye zile top 5. Unadhani ni gari gani imeshikilia nafasi ya kwanza kwenye hii list ya leo tuliyokuletea? Nafasi ya kwanza kutoka Magari Tanzania hii imependekezwa na watu wengi sana. Leo imeingia Allys. Hii nadhani utakuwa na ile inaitwa ni Allys Star Bus. Gari moja imekaa vizuri zaidi na zaidi. Yenyewe inafanya ruti zake kwenye mikoa mingi sana. Inatoka Dar es Salaam pia inakwenda Shinyanga, hiyo ni ruti yake moja, lakini bila kusahau kwamba inatoka Mwanza pia na wameanzisha safari nyingine pia kwenda mpaka Kaliua. Ukifika Tabora then wanauma kwenda Kaliua. Tunajua kwa watu ambao wanatokea Tabora, ukiambia issue za Kaliua they know. Hiyo ndio njia kubwa ambayo ya gari nyingi zinazotoka Dar es Salaam kwenda Kigoma zinalala pale Kaliua, na then siku inayofuata wanaendelea na safari yao ya kwenda Kigoma Tanzania, mwisho wa reli. Lakini bila kusahau kwamba Allys pia anafanya safari zake kutoka Mwanza kwenda Morogoro na kutoka Dodoma kwenda Mwanza, bila kusahau kwamba Allys pia anafanya safari zao za kutoka jijini Mwanza na kwenda mkoani Simiyu maeneo ya Bariadi. Tunashukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho tulipokwenda kuhitimisha. Tunakukumbusha tu kwamba unaweza kutuprove wrong kwa kuachia maoni yako chini ya video hii. Tunashukuru, tukutane video inayofuata. Lengo letu kuu ni kuhakikisha tunakuletea zile update zote za moto zaidi na zaidi.